Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni nyote kwa pamoja katika chaneli ya kwangu Alhabib Sheikh Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Moja kwa moja nazungumza na nyinyi ama nazungumza na wewe ambaye wanifuatilia, au kama ni mara ya kwanza kufungua video hii, basi tambua moja kwa moja ujumbe huu haswa ni wa kwako, wa kuhusu wewe. Ndugu zanguni, marohani hawafunguki. Falme azimtaki mtu ambaye bado ana hitajio la kiroho au bado ana pungufu la kiroho. Kabla haujaona matokeo ya kifalme nje katika macho ya kibinadamu ama katika ndoto, njozi na matokeo ya kitiba na matokeo ya kidua na matokeo mengine, kabla hujaanza kuona, lazima ile nguvu uanze kuiona katika ndani ya wewe, katika ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako. Lakini na nguvu hiyo huwezi ukaiona abadan kama ikiwa bado una pungufu la kiroho, una mapungufu ya kinafsi. Hawakosi wanadamu mapungufu ya kinafsi, lakini kuna mapungufu mengine hayaambatani na matamanio. Ujue kuna mapungufu ambayo yanaambatana na matamanio, lakini pana mapungufu mengine ni maradhi, maradhi ya kinafsi. Yani kama hujapata zinguo la kinafsi, ponyo la kiroho, basi kufungukiwa rohani sahau. Mimi nayekwambia hapa ni mwalimu professional daktari wa kirohani, ninawajua marohani. Hakuna mwalimu yoyote duniani atakuja kukufungua yoyote, kama ikiwa utamaliza pesa, utamaliza waganga, utamaliza wakati. Ponya nafsi yako, tafuta zinguo la moyo, tafuta zinguo la nafsi. Litakapopatikana basi mfate mwalimu wa kirohani, hata mdogo anayeanza leo, atakufungua, atakukabidhi ufalme. Kivipi? Miongoni mwa maradhi ya kinafsi, magonjwa, malazi ya kiroho, malazi ya kindani ya kifalme, malazi mojawapo ni wivu, jealous, yani mtu kuwa na wivu. Na nazungumzia wivu ambao hauonekani, yani wivu ambao hauonekani kwa ndani. Wewe una wivu katika nafsi yako, lakini nje wivu wako hauonekani. Unayemuonea wivu haumfanyii mabaya, unamfanyia wema, lakini kwa ndani una jealous, una wivu. Basi tayari hilo ni gonjwa la kiroho. Lakini pia ukawa una yakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, ukawa unapenda kuwadhania watu dhana mbaya, yani dhana mbovu. Yani itokea mtu umeenda nyumbani kwake au umeenda kwa mtabibu, akakwambia ulivyokuja wewe mimi naumwa, ukasema hiyo nataka kunyang'anya marohani wangu, nataka kunyang'anya marohani wangu. Au ukasema huyu pana vitu nataka kunifanyia lakini hataki kunifanyia. Na ndo maana pana binti mmoja alienda sehemu moja anaitwa Hawa, akamkuta mzee mmoja, akamwambia ngoja nilale kwanza alafu nitakwambia kuhusiana na wewe. Mzee alipolala, alipoamka akamwambia basi ondoka, nenda, sikuhitaji. Yule binti akasema umeona alinishindwa yule, nataka kunifanyia mambo mabaya. La, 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 la. Kuna watu wengine ukiwatibia ama ukiwakubali kuingiza kwenye maisha yako, unakubali nuksi, unakubali shida, unakubali matatizo. Kwa hiyo utakuta tabibu wengine hawataki tu zile shida, washakuona wewe hauna shida ya tiba. Kwa hiyo wapishe watu na shida ya tiba, wewe una shida, yani pesa zako huna sehemu ya kuzipeleka. Ndio maana leo utampa Alhabibi, kesho utampa Maalim nani, kesho utampa Sheikh nani, hela zako zimekosa mfuko wa kuwekeka, na ndio maana zinazunguka kwa tabibu. Tafuta zinguo la nafsi. Ikiwa huwezi, hujui utalipata wapi, tutafuta, tutakwambia namna ya kufanya zinguo la nafsi. Liponye, liponeke nafsi yako, iponyeke, ipoe, ikue baridi. Itakapokuwa baridi, itakuja nguvu ya kirohani, itakuja falme ya kirohani. La si hivyo utakuwa na nusa nusa. Wewe unasema falme zimenifungukia. Hapana. Hii umezinusa nusa tu hizo, bado hazijakufungukia wallahi. Niamini mimi, bado hazijakufungukia. Min alladhina yasma'una alqawla fi yaktabuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin.